Uhuru ukiwa unawaka na unameremeta, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mvomero ndugu yetu Halima Okash. Aidha, nakiri kukukabidhi kiongozi wa wakimbiza mwenge kitaifa 2022 akiwa salama. Lakini pia naomba nikiri kwamba nikukabidhi wakimbiza mwenge wote wa kitaifa na mkoa na vyombo vyote vikiwa salama. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Halima Okash, mkuu wa wilaya ya Mvomero, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru leo tarehe 26 mwezi wa 8 2022 kutoka kwa Mheshimiwa Majid Mwanga, mkuu wa wilaya.
Ndugu zangu Wanandole, mradi wetu wa maji ni mradi mzuri kama mnavyoona na tayari umeshatekelezwa, bado upo katika utekelezaji. Pongezi kwa wale mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, hongereni sana, mmejitahidi. Sambamba na hilo, ndugu zangu Wanandole, kuna mambo kadha inabidi yazingatiwe ili mradi wetu uweze kuwa katika viwango na ubora unaotakiwa. Jambo la kwanza ni ukamilifu wa mradi, kwa maana ujenzi wa DP zote zilizobakia ambazo bado hazijajengwa zinazohusiana na swala la mradi zijengwe na zikamilike kwa wakati. Na swala lingine ni swala la ujenzi wa fence kwenye DP zote zinazojengwa. Hakikisheni DP kila mahali mlipojenga DP, wataalamu wetu mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi huu mnaweka fence. Ile fence mkiweka ni sehemu ya ulinzi na ni sehemu ya kutengeneza mazingira yale ya kile kituo cha kuchotea maji kiwe katika mazingira ambayo ni mazuri na ya kupendeza. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni swala la kulegalega katika utekelezaji wa mradi. Ndugu zangu Wanandole, kuna mambo kidogo hayajakaa vizuri kwenye utekelezaji wa mradi huu. Haiwezekani mtaalamu unaenda kufanya supervision ya mradi, unakagua mradi, unatambua mradi haujatengwa katika viwango vinavyotakiwa, kuna tatizo, unamwelekeza yule aliyopewa ujenzi, kwa maana mkandarasi, arekebishe tatizo hilo. Mkandarasi hajarekebisha na umempatia na muda kwamba mpaka tarehe fulani nitakuwa umeshakamilisha tatizo hilo, hajakamilisha na bado ukaja ukaandaa certificate ukamlipa. Haya ni mambo fulani ambayo sio mambo mazuri hata kidogo, yaani ni mambo ya ajabu. Yaani mazingira hayo yanaweza kabisa kwamba kuna uwezekano mawili, huenda yule anayejenga mradi wetu na yule aliyepewa dhamana ya usimamizi wa mradi wana undugu, au kuna kitu wanashare, yaani wanakula pamoja. Yaani inakuwaje umekagua mradi kuna shida, hajatekeleza shida ile, hajarekebisha na umemwelekeza, alafu kamlipa hela, inakujaje akilini? Na mpaka sasa hajarekebisha. Alafu cha kusikitisha zaidi sasa, mkandarasi wetu mwenyewe na ambao afikiri kabla hajajibu, unamuuliza anakuambia mradi bado unajengwa. Bado mradi unajengwa wakati wananchi washaanza kutumia maji. Hivi iko sawa sawa? Mimi nikamwambia kwamba wataalamu wangu, kabla mjajibu, yani ndugu zangu, kabla mjajibu mkiwa mnaongea na viongozi, kabla hujatoa jibu lako, hebu tafakari kwanza, alafu jibu. Ni bora hata kukaa kimya. Utaonekana ni mtu fulani mwenye busara sana kuliko kajibu alafu kaongea matusi. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo kama haya kwenye utekelezaji wa miradi, acheni swaiba swaiba. Hii miradi tunatekeleza ndugu zangu Wanandole, sio miradi ya familia. Hii miradi ya Watanzania. Kwa unapotekeleza mradi wewe tekeleza kulingana na jinsi ilivyokusudiwa. Tuacheni uswaiba kwenye miradi. Na hii mambo ya kutekeleza miradi, hata nyinyi wataalamu kwa maana wakandarasi, mkiwa unafanya vitu kiholela holela namna hii na hayo majibu yako, yaani unatengeneza viongozi wako na doubt na wewe, unatokea watakufungia tena certificate zako, utashindwa kufanya kazi Tanzania hii. Ndugu zangu Wanakunke, kabla siendelea kuzungumza kuhusiana na swala zima la mradi, naomba nifikishie habari njema kwamba kuna kiasi cha asilimia 10 ya makusanyo ndani ya halmashauri inatakiwa tupewe sisi kama Watanzania. Ndugu zangu, asilimia 10 hizo zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna asilimia 4 kwa maana ya vijana, umri ni kuanzia miaka 18 mpaka 35. Utaratibu ni kuunda vikundi vya watu kuanzia watano watano, kusajili kikundi na taratibu zingine zote mnazipata katika ofisi ya maendeleo ya jamii mpaka mkurugenzi mtendaji. Mnafuata taratibu zile, mnapewa mikopo isiyokuwa na riba. Kundi lingine ni kundi la kina mama, akina dada, wao wana asilimia 4 pia. Utaratibu ni kuanzia umri ni kuanzia miaka 18, akina mama kidogo kwenye ukomo hawajawekewa miaka 18 na kuendelea. Na utaratibu ni ule ule wa kuunda vikundi vya watu kuanzia watano watano, kufuata taratibu zingine zote ambazo zinapewa katika ofisi ya maendeleo ya jamii na kwa mkurugenzi mtendaji na kupewa mikopo isiyokuwa na riba. Na kundi la tatu ni ndugu zangu wenye ulemavu, wao utaratibu ni kuunda vikundi, lakini katika swala la vikundi kwa ndugu zangu wenye ulemavu hawajazingatiwa sana, hata mmoja mmoja anasikilizwa.
Kwa ndugu zangu wanakunke, fursa hiyo kaitoa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha wananchi wake, Watanzania wake wote mnanufaika na mnafurahia kuwa Watanzania. Kwa ndugu zangu, tuzingatieni hiyo fursa, tukuze uchumi wetu sisi kama Watanzania sambamba na uchumi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia ndugu zangu wanakunke, hata vijana wenzangu hapa leo mnawaona wa Vision wa Kunke Vision Group, na wenyewe ni sehemu ya nufaika. Kama vijana wamekaa, wametengeneza kikundi chao, wamesajili kikundi chao, wamefuata taratibu, wamepewa mikopo, sasa wanaendelea shughuli zao mbalimbali za kiuchumi. Kazi nzuri, ikiwa ni pamoja na kutoa pongezi kwa mkurugenzi mtendaji kuridhia na kufuata maelekezo yaliyopewa na viongozi kutoka ngazi ya juu, kwa maana ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa mikopo kwa Watanzania. Hongera sana, kazi nzuri umefanya. Na hata wakati mwingine wakija Watanzania wengine wenye sifa, wenye vigezo, wanastahili kupewa, wapewe, ni haki yao. Sambamba na hilo, ndugu zangu wanakunke, Mwenge wa Uhuru nakumbusha wale wote ambao wananufaika na mikopo hii kutoka halmashauri ya makusanyo ya ndani, hakikisheni ndugu zangu mnarejesha mikopo hiyo kwa wakati, ikiwa ni pamoja na vijana wenzangu hapa wa Kunke Vision Group. Rejesheni mikopo hiyo kwa wakati, muweze kutengeneza mazingira mazuri wewe ya kupewa mikopo mingine wakati mwingine mtakapokuwa mnahitaji, baada ya kuwa mmemaliza ile mliopewa mara ya kwanza, au mazingira mazuri ya mikopo Watanzania wenzenu pia walioomba waweze kupewa. Kwa hiyo ndugu zangu wanakunke, tuzingatieni hilo na mambo mengine tutaweza kuendelea vizuri. Sambamba na hilo, nipende kuwakumbusha watendaji mliopewa dhamana ya usimamizi wa hii miradi, zingatieni taratibu. Zingatieni taratibu ya utekelezaji wa miradi hii ya utoaji mikopo kwa vijana. Kijana umri umefika, ni kijana kwa maana kijana kwa maana mtoto wa kiume miaka 35, mwambie imetosha, wewe labda baki kuwa mlezi. Ikiwa ni pamoja kuhakikisha vijana wanazingatia taratibu zote za biashara. Kijana anafanya biashara, inatakiwa lazima awe na tini, awe na leseni. Mtendaji leo nakuelekeza kuhusu hilo swala, unaniambia ngoja wakue. Ngoja wakue, kwani wamekwambia ni watoto hawa? Kwani biashara inakukua? Kuna watu wanafanya kazi huko masokoni, wana mitaji yao ya milioni 1, milioni 2, 500,000 na kodi wanalipa. Leo inakuwaje mtu anafanya kazi biashara anaendesha ya milioni 10 alafu ananiambia baada ya kungoja wakue? Na akafanya mara ya kwanza akarejesha, mara ya pili bado mtu anakuambia ngoja wakue. Wewe ni serikali. Nyinyi watendaji nyinyi hao, nikisema kwamba mnahujumu serikali sijakosea. Maana kuhujumu serikali ni kunyima serikali mapato bila sababu za msingi. Unashindwa kuelekeza vijana sasa hivi, sasa mmekomaa, mkopo kwanza amesharejesha, huyu wa mara ya pili, inabidi mtafute tini, mtafute leseni, mwanze kulipa kodi. Unaniambia ngoja wakue. Kweli? Mimi nikiwaambia watendaji wangu, hayo majibu mnayotoa, mwe mnakaa mnatafakari kwanza kabla mjazungumza. Unazungumza kirahisi tu. Watu wakiondoka na jina lako wanaanza kulalamika. Kuweni makini sana kwenye utoaji wa majibu. Ni bora ukakaa kimya, ukasema hata sijui, kuliko ukazungumza au matokeo yako ukaongea matusi. Mzangu na Liongoya na wengine wote ndani ya vitongoji vya shule hii ya sekondari Liongoya, Mwenge wetu wa Uhuru umefika hapa kwa lengo la kuzindua mradi wa madarasa matano yaliyojengwa kwa fedha ya Uviko, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kutengeneza mazingira bora ya watoto wetu, wanafunzi wetu kuweza kupata elimu na tayari kwa kupambana na adui ujinga. Ndugu zangu wana Liongoya, katika ukaguzi ambao Mwenge wetu wa Uhuru umefanya kuhusiana na swala zima la mradi, mradi ni mzuri, pongezi kwa wale mkoa wa Tanzania kwa mradi. Japo kuna kasoro kidogo katika mradi huu, watendaji wetu tushaelekezana huko ndani nini cha kufanya na wamekiri watatekeleza kasoro hizo, watarekebisha na kufanya mradi uendelee katika mazingira ambayo ni bora zaidi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Mvomero na wengine wote ndani ya shule hii ya Liongoya, Mwenge wetu wa Uhuru unaelekea kuzindua mradi na kuendelea kuwakumbusha wote ambao hawajashiriki zoezi la sensa na makazi kuhakikisha wanashiriki zoezi hilo, bado linaendelea, linafanyika ndani ya siku 7 kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8. Hivyo yote ambaye bado hajashiriki zoezi hilo hakikisha anashiriki kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru umeweza kuzindua mradi tayari kwenda ratiba.